Bana Mikoi, mimi nakutoa hapa na kupeleka kusini kwa wale wanaojiita wauaji, the Thousand Killer, kule ambapo ukiachilia msimu juzi, msimu jana pia pamekuwa pagumu, mlijifunga. Msimu juzi ilikuwa ni sare kabla kwenda kucheza nusu fainali na Azam, mkatoka pale mkashindwa kwenda fainali ya FA. Niambie namna unavyorudi kule, unavyoutazama uwanja, tathmini ya vikosi vyote Simba Sports kwa Namungo iliyo chini ya Pep Guardiola mnene, mwalimu alishawahi kuwa mkufunzi wa Simba Sports.
Jafet, Simba tunakwenda kucheza mechi ngumu. Simba tunakwenda kucheza katika uwanja mgumu. Moja ugumu ule uwanja, historia inatuhukumu kwa namna ambavyo hatuwezi kupata matokeo mazuri katika ule uwanja. Moja jambo ambalo linaumiza sana. Jana nilikuwa naongea na mzee wangu mzee Azim Dewji. Pia mzee vipi? Akaniambia KISUGU tunakwenda kucheza mechi ngumu. Kuna jambo mimi nilikuwa nimelihafilika kidogo, mzee akanikumbusha. Akaniambia ugumu wa mechi KISUGU, kumbuka watu waliosababisha sisi mwaka jana tusichukue nafasi ya pili kwenye ligi NBC na Namungo FC. Lakini pia akanambia KISUGU, kwa mechi zote mbili, akanambia lazima tuwe makini, timu yoyote tutakayocheza nayo Simba, aidha ikiwa na mambo mawili, aidha ikiwa kocha ambaye ameshawahi kupitia Simba au kuna mchezaji ambaye ameshawahi kupitia Simba, hiyo mechi inakwenda kuwa ngumu zaidi.
Na ni kwa mechi zote mbili kwamba anaifahamu Simba.
Kwa hiyo moja akanambia jitihada zinahitajika, twende tukaongeze nguvu sana kuhakikisha wachezaji wetu wanapata spirit ya kupambana, kwa sababu mashabiki tutakapokuwa wengi katika uwanja wa nani Ruangwa kule Majaliwa, ili kuhakikisha tunapeleka spirit kubwa ya upambanaji.
Majaliwa.
Niwaombe sana wana Simba, toka ligi NBC ianze, katika mechi ambayo inahitajika kuwa na mashabiki wengi, katika mechi ambayo tunakwenda kucheza katika uwanja wa Majaliwa Stadium, ziko hisia nyingi ambazo zinatengenezwa na propaganda kusema kule kuna Juma Ramadhani Mgunda. Nenda kafuta historia ya Juma Ramadhani Mgunda alipokuwa katika mechi, alafu nakwenda kukutana na Simba Sports hiyo mechi. Juzi tumetoka kucheza pale na Singida Fountain Gate. Kuna Amri Said pale kwenye benchi. Nini kilitokea?
Na alidai kuwa yeye ni shabiki
Wa Simba. Kocha mkuu alitangaza hadharani, yule Mkenya alisema yeye ni mshabiki wa Simba miaka yote. Nini ambacho kimekwenda kutokea?
sare.
Kwa hiyo tukurudisha kumbukumbu ambayo mzee Dewji aliyetukumbusha kuona namna ambavyo Namungo mwaka jana ndio timu ambayo ilikwenda kusababisha sisi kutokwenda kushiriki Champions League Namungo. Maana yake mwaka huu lazima twende kwa kisasi.
Ina maana Fadlu Davids atakuwa amepata majawabu ya yale maswali ambayo waliopita walishindwa kuyajibu.
Moja, Fadlu ana jambo moja ambalo mimi nafurahia sana. Kila mechi anayotakiwa kwenda kucheza nayo, kwanza anatafuta historia ya mwaka jana kwa namna ambavyo tulivyokutana.
Alikuwaje?
Brother, mimi kwa mara ya kwanza mwaka jana nilitoka machozi. Rafiki yangu, dada yangu kabisa wa damu, K Mzuanda alitoka na machozi katika ule uwanja. Rafiki yangu Pasi Milioni alitoka na huzuni kubwa katika ule uwanja. Nakumbuka mechi ya mwisho tulikuwa na uhakika 100% tunakwenda kushiriki Champions League, kwa maana tunachukua nafasi ya pili kwenye ligi NBC. Kwa bahati mbaya, Kagere anapiga mpira mrefu, aliyekuwa mchezaji wetu kipindi hicho Kennedy Juma anakwenda anagonga kichwa, anapishana aliyekuwa na mchezaji wetu huyu goalkeeper Mwarabu yule. Si ndio?
Ayub Lakini
Wanapishana Ayubu Laklen, wanakwenda na sasisha goli. Kwa hiyo lazima niseme tunakwenda kucheza mechi ngumu. Inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza, mipango ikikaa vizuri, mambo yakikaa sawa sawa, mwamba naweza nikasafiri leo kuelekea Majaliwa Stadium kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Namungo.
kwa ajili ya mchezo.
Tuko kwenye vita kubwa wana Simba. Leo kuna watu wanatamani kuiona Simba haiongozi ligi. Kuna watu wanatamani leo hii waongozi wao ligi, alafu wakiangalia michezo ya Simba iko sawa sawa. Kwa hiyo tunapokwenda kucheza mechi kama hizi, mentality yetu lazima ikae kutulia, ila tuendelee kusupport timu yetu ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri, kwa sababu kuna watu washaona ubaya ubwela umesimama kwa kweli, wao wanapambana, wanataka kushindana na ubaya ubwela. Lakini yote kwa yote tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Namungo na magoli mengi.
Nanyi mnazungumza, ukiona Simba hajaongoza ligi ujue kuna mechi hajacheza.
Yes. Kama mtu anaongoza ligi basi jua Simba mechi hajacheza. Haiwezekani Simba akacheza mechi afa akaongoza ligi mtu mwingine.
100%.
Yes, haiwezekani. Haiwezekani. Na kinachokwenda kutokea kwa Namungo, haki ya Mungu na kwa pia, Yako maneno watu watakuja kubadilisha.
Ni kiama.
Watamuonyesha sana vidole Juma Ramadhani Mgunda, lakini sisi tunachotaka kikubwa kuona namna ambavyo tunapata point 3 kila mchezo.
Na kwa nini iwe Juma Ramadhani Mgunda? Alipita kama mwalimu. Kuna walimu ambao walipita Young Africans na wapo kwenye timu nyingine. Yaani ni mwalimu ambaye alikuwa na mahaba sana na Simba au ni mwanachama wa Simba Sports?
Mimi naamini kwamba alikuwa mwalimu wa Simba, lakini yule ni mwanachama wa Coastal Union ya Tanga, Juma Ramadhani Mgunda.
Kwa nini uweke shaka kwamba kuna watu
Shaka kuna propaganda zinatengenezwa kwa sababu tu amepita Simba, kwa sababu tu amefundisha Simba.
kwamba?
Kwa hiyo kuna propaganda zinatengenezwa kuonekana kwa sababu kuna Juma Ramadhani Mgunda, kuna mseleleko Simba ambao wataupata kana kwamba wao waliopata kupitia KMC. Au kumbe walipambana vile.
Lakini mimi nakukumbusha Julio Kiwelu, kuna uwanja kabla hujafika Ruangwa upo Lindi mjini. Jina limenitoka kidogo, Ilulu, kama Ilulu Stadium. Simba alikwenda pale na bado akakutana na mambo mazito na timu ikiwa na Julio Kiwelu. Julio Kiwelu hajawahi kupita Simba Sports.
Na ndio maana nimesema, nikakwambia wakati naongea na Mzee Dewji, Mzee Dewji aliniambia, KISUGU, angalia mambo mawili. Ukikutana na timu ambayo mwalimu wake ameshapita Simba na ukikutana na timu ambayo wachezaji wake ndani katika hiyo timu wameshapita Simba, hiyo mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo sisi leo tunapokwenda Majaliwa Stadium, mentality yetu hatusemi kwa sababu kule kuna Juma Mgunda. Sisi tunajua tunakwenda kazini, tunakwenda kupambana kwenye jasho na damu. Na haya mapumziko waliopata wachezaji wetu zaidi ya wiki moja, brother, kuna burudani inakwenda kutokea na Mungu haijawahi kutokea toka ligi NBC mwaka huu ianze.
Kimeongezeka nini kwa Simba Sports unapomtazama Mzee Azim mwekezaji miaka ya nyuma kidogo wa Simba Sports akiwa ameketi pale juu? Nini kimeongezeka?
Jambo kubwa limeongezeka, kwanza ukiachia kwa mashabiki, kwa sababu ni mtu ambaye muda mwingi anaongea na mashabiki ambao sisi watu walio chini, anaongea na sisi, anatupa morali kuona namna ambavyo sisi tunajitoa, anatupa ile spirit ya kuona kwamba namna ambavyo Simba ni timu yetu zaidi. Lakini pia unapokwenda kumzungumzia Mzee Kasim, Mzee Azim, unakwenda kumzungumzia mtu ambaye legend kwenye football ya nchi. Leo ukizungumzia historia ya Simba 1993, nafikiri unajua wakati wa basi Gulamali, Mzee Azim Dewji wanapambana, ndio watu wa kwanza wamekuja kuboost mpira kwenye nchi. Yaani ukitaka kuangalia historia ya football kwenye nchi, lazima ndamtaja Mzee Azim Dewji, lazima mtaje basi Gulamali, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Maana yake mzee huyu anapokuja kwenye timu akaenda akasimama, baadhi tu wachezaji wakamuona kwa historia yake ya nyuma peke yake inapelekea spirit ya upambanaji wa wachezaji wetu inafanyaje? Inaongezeka. Nikupe mfano mmoja mdogo, historia ndogo tu. Amezungumza yeye mwenyewe na jambo ambalo mimi nalikubali, wakati wanasafiri wanakwenda nafikiri Tunisia, yeye alichukua tiketi ya VIP, lakini alipomuona Chasambi alimwambia Chasambi, njoo kae katika kiti, mimi nitaenda kukaa economy.
Kocha Sambi akakaa VIP.
Mzee akaenda kukaa economy.
Upendo wa aina gani?
Kwa hiyo mimi nafikiri kuna jambo kubwa limeongezeka kwenye timu. Kuna hali halisi ile morali ya wachezaji imeongezeka, lakini ukiangalia hata mashabiki imeongezeka. Leo mashabiki tunaamua kujitoa kuona wazee wetu hawa. Ilifikia mahali na muda wakae wapumzike, watu wachesi vijana wao tupambane. Lakini pia na wao wanapoingia kwenye mapambano kuja kutubusti kuona namna ambavyo nasi tunapambana, kwa hiyo tunaongeza kitu.
Wanakusini watulie, alama tatu zi njiani zaja kwa Simba Sports kuzichukua kwa
Ukiachia kupitia kwenye runinga, wana Kusini, wana Lindi, wana Mtwara wanakwenda kuiona burudani ya Debora Fernandes, wanakwenda kuiona burudani ya Chasambi Anko, wanakwenda kuiona burudani Eli Nabii Mpanzu, wanakwenda kuona burudani ya Teba.
Mikoi Kisugu Mavambo.
Watulie, wasiwe na wasiwasi, tunakwenda kuchukua point 3 Majaliwa Stadium.
Mimi nawakumbusha kabla ya KISUGU hajafunga kipindi, najua Lindi kuna watu na kuna watu ambao wapo pamoja na Mikoi KISUGU, wapo pamoja na Simba. Tunajua Lindi vinapatikana vingi, ukipitia na Ngulukulu pale kuna pweza ambaye bei ya daa na bei ya Nangulukulu vitu viwili tofauti. Tuandalieni korosho, KISUGU anakuja kuzichukua pamoja na hizo alama ambazo yeye kazizungumza. KISUGU, kwa nukta yako ya kumalizia, unawaambia nini Wanaruangwa, hususani wale walio maeneo jirani, Mtwara, Lindi mjini, kusogea eneo ambalo mchezo utakuwa
Mmoja katika mwanadamu ambaye mimi naamini anapokea simu nyingi kutoka Lindi na Mtwara ni mimi. Katika wanadamu wachache kwa siku wanaopokea simu nyingi kutoka kwa watu wa Lindi, Mtwara ni mimi.
jirani ya?
Kwa hiyo kubwa ni waombe kwa namna ambavyo tulivyokuwa tunazungumza, jitihada ambazo Lindi na Mtwara wanazoonyesha juu ya timu yao ya kuwa kuna muda mwingine wapati nafasi ya kuja kuiona timu yao Dar es Salaam. Kwa hiyo timu yao sasa inakuja Majaliwa Stadium. Wale ambao wenye mapenzi makubwa na Simba tukutane Majaliwa Stadium kwenda kuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata point 3. Waje kuiona Simba ya ubaya ubwela, waje kuiona Simba wenye nia ya kweli na nia ya dhati 24 25 kuhakikisha wanachukua ubingwa wa NBC. Kikubwa tuombeane dua na sala inshallah, Mwenyezi Mungu ikimpendeza mambo yake kaa vizuri, mambo yake kaa sawa sawa, muda wowote wakati wowote safari ya kuelekea Ruangwa itaanza. Mimi naamini nitakwenda kwa sababu wako watu ambao hawana shida na mimi. Shukuru sana mama yangu, dada yangu Mama Doris wa DMI, amekuwa mtu makini sana, mtu ambaye kwa kweli ana mapenzi ya dhati na Simba Sports, ni mtu ambaye anajitoa katika vipindi vyote vya shida na raha. Lakini kubwa tu la mwisho nichukue nafasi hii Jafet, ni mtakie kheri sana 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 na kumwombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu. Naomba nizungumze kwa kituo kwa kazi moja au kazi nzuri anazofanya, hususan nizungumzie katika michezo ukiachilia mambo mengine. Juzi tu tumeenda kushuhudia serikali ya Mama Samia kupitia Wizara ya Michezo na Utamaduni wamekwenda kusaini contract na kampuni moja kutoka Italy kuhakikisha uwanja wa Dodoma Stadium kazi inaanza mara moja. Na juzi tu bahati mbaya bahati nzuri nipata nafasi ya kutembelea kule Arusha, nimeona uwanja wa Samia Stadium umefikia zaidi ya 35% mpaka 40% kuona namna ambavyo ujenzi unaendelea. Kwa hiyo lazima tufike mahala tusimame kwa umoja wetu, tuendelee kumwombea rais wetu ili kuhakikisha mipango na taratibu zote zinakwenda kufanyaje kukamilika. Jafet, leo hii tukifika 2027, mmoja katika nchi ambazo zitajidai kuwa na viwanja vya kisasa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake tutakwenda kuwa na Dodoma Stadium, uwanja wa kisasa ambao unakwenda kuchukua zaidi ya Watanzania milioni 30, watazamaji milioni 30 na watazamaji 32,000. Ukiachia Dodoma Stadium, nenda kaangalia Arusha Samia Stadium, unakwenda kuingiza watazamaji zaidi 35,000. Achia hiyo, nenda kaangalie Zanzibar Amani Stadium, nenda kaangalie Benjamin William Mkapa. Maana yake 2027 tutakuwa na viwanja 4 mpaka 5 ambao viko standard, tunaweza kupokea ugeni wote katika mashindano ya AFCON 2027. Kwa hili lazima tusimame wana michezo, lazima tuendelee kumwombea mama yetu heri na fanaka. Mungu aendelee kumpa maisha marefu yenye amani na upendo, aendelee. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki mama yetu Samia Suluhu Hassan.